Serikali ikiwalipa wengine hawana kitu chochote, hata huko anakotaka kwenda kuanza, si atatakiwa akanunue au akafanye, wapewe hela. Na ndio maana tuliomba kwamba basi mchukue huruma hiyo kuona kwamba muwae hapa kwangu, basi mwathamanishe watu waweze kuondoka wakatafute eneo basi.
Ninaomba kwenye maeneo yale ya GN ambayo yalizuiliwa wasilimwe, baada ya tamko la Mheshimiwa Rais kama anayokaa pale endelee kulima kidogo, ombi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe wananchi wale wakalime, ina maana kombaini ziende zikavune, trekta zikatoe mpunga na patira ziende na pikipiki ziende ikikupendeza, kwa sababu kule kuna mazao na wananchi wamewekeza.
Wale waliolima kule watoe mazao yao pasipo kusumbuliwa na mtu yoyote. Hilo jambo la pili nimesema kwa sababu wamelima kipindi ambacho tunatoa tamko la GN. Wengine walikuwa wameshapanda tayari. Hatuwezi tukawaamrisha saizi wasiende kutoa mpunga wao, ni kuwatia umaskini. Hakuna serikali ya namna hiyo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haijatutuma kuja kunyanyasa raia, bali imetutuma kuja kuwatetea raia. Kama wamefanya makosa, unatakiwa wachukue wapeleke kituo cha polisi. Pale wataandikishwa maelezo, watafikishwa mahakamani, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Huo ndio utaratibu. Sasa kama wanakosea na haya mengine, bado sisi tutaendelea kulichukulia hatua sana. Hakuna mtu anayepinga uhifadhi. Mimi nadhani nyie wote mnapenda bwawa la Nyerere, nyie wote mnapenda umeme kwa sababu mtakoboa mipunga yenu kwenye umeme. Lakini tufate taratibu kwenye kuhendo haya mambo. Tumeweka mpaka pale. Labda niwakumbushe GN, labda niwape historia ndogo tu. GN namba 28 ilivyotangazwa mwaka 2008. Hili eneo lote lilikuwa ndani ya GN namba 28. Uongo kweli? Mpaka kwenye ule mnara pale wa simu ndio ulikuwa mpaka wa GN namba 28, mpaka hapa tulipo. Mpaka hapa tunapoenda, mpaka pale mbele pote hapa ilikuwa GN namba 28. Kwa busara zetu sisi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tukasema haiwezekani. Bado mtailaumu serikali? Imefanya kazi kubwa. Naelekeza timu ya uthamini ije hapa ianze kuwathaminia wale walioko pale ndani, ili tunavyowalipa tuwalipe wote waweze kutoka nje. Lakini wakati huo huo tunaendelea kufanya tathmini maeneo mengine ya kuwapatia.